Mambo ni vipi? Uhali gani? Ni aje? Heshima yako. Hizi zote ni salamu za dhati kutoka kwangu kuja kwako kulingana na umri wako na hadhi yako pia. Oh yes, asante sana kwa kuitazama Global TV Online popote pale ulipo duniani. Hii ni GlobalLeo na mimi naitwa Mr. Leo. Kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki tunakusogezea karibu yako matukio yote yaliyojiri tarehe husika. Leo ni Aprili 24 mwaka 2019. Tarehe kama ya leo Aprili 24, chama cha United African National Council cha Askofu Mwafrika anaitwa Abel Muzorewa, huyu hapa ambaye unamuona, askofu wa Rhodesia, nchi ambayo leo inaitwa Zimbabwe. Alidaiwa kushinda uchaguzi mkuu nchini humo kwa kuuhamisha utawala wa wazungu wachache ambao walikuwa wabaguzi ili kuwapa Waafrika nafasi ya utawala katika nchi hiyo. Hata hivyo, uchaguzi huo ulipingwa vikali sana nchini humo na duniani kote kwa kuwa Muzorewa alikuwa ni kibaraka wa wazungu wachache waliokuwa madarakani, ambapo walimpa ushindi huo ambao haukushirikisha kabisa vyama vikuu vya wapigania uhuru nchini humo vya ZANU cha Robert Mugabe na ZAP cha Joshua Nkomo. Hata hivyo, uchaguzi mwingine ulifanyika baadaye na kuwaweka madarakani Mugabe pamoja na Nkomo. Tukiachana na tukio hilo kutoka Zimbabwe ambayo zamani ilikuwa inaitwa Rhodesia, sasa siku kama ya leo tarehe 24 Aprili mwaka 2005, Cardinal Joseph Ratzinger alisimikwa na kuwa papa wa 265 wa kanisa Katoliki duniani, akibadilishwa jina na kuwa Papa Benedict wa 16. Papa huyo ni mzaliwa wa Ujerumani aliyezaliwa Aprili 16 mwaka 1927. Alitumikia nafasi hiyo tangu 2005 hadi alipojiuzulu mwaka 2013. Nafasi yake ilichukuliwa na Papa Francis mzaliwa wa Argentina. Papa huyo alishika nafasi ya tano miongoni mwa mapapa walioshika nafasi hiyo wakiwa na umri mkubwa zaidi. Wakati anachukua nafasi hiyo alikuwa na umri wa miaka 78. Ni hayo tu kwa leo katika GlobalLeo. Kesho nayo pia ni siku, yapo mengi sana nitakusogezea hapa hapa. Mimi ni Mr. Leo, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Allen. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.